Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu katika dakika 30 ambazo tunatumia kuchambua ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea. Hasa hivi sasa tunalozungumzia ni pazia la ligi kuu hiyo msimu 2015-2016 linafunguliwa Jumamosi hii. Kipi ambacho tukitarajie kutokana na matukio ama matokeo yaliyotokea katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom? Je, ushindani utakuwa mkubwa ama ushindani utayumba tofauti na msimu uliopita? Hiki ndo tunachokizungumzia. Kumbuka nawe una nafasi ya kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook na pia katika namba yetu ya WhatsApp ambayo itapita katika runinga yako hapo chini. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Suleiman Matola. Tunatumia Vodacom na tupo na Vodacom kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiondoke, tutarejea.
Mwanangu vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka. Jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Karibu kwa mara nyingine, na kama unajiunga nasi hivi sasa, hii ni Kabumbu Show, dakika 30 ambazo tunazungumzia mitanange ya ligi kuu ya Vodacom. Ratiba imetoka na tayari pazia linafunguliwa Jumamosi. Kipi ambacho tunakitarajia kutoka katika michuano hiyo ya ligi kuu ya Vodacom? Alimai, tofauti ya msimu uliopita na tofauti ya msimu huu ambao unaanza Jumamosi hii utakuwa ni ipi?
Nafikiri msimu huu utakuwa ni mgumu zaidi. Utakuwa ni mgumu zaidi kwa sababu kwanza mwaka jana zilikuwa timu 14, mwaka huu zimeongezeka timu mbili, kwa hiyo zimekuwa timu 16. Kwa hiyo hiyo yenyewe inaongeza ushindani kwa sababu timu itatakiwa kucheza mechi 13, mechi 15 raundi ya kwanza na mechi 15 raundi ya pili. Kwa hiyo mechi 30 si kazi nyepesi. Kwa hiyo timu zitatakiwa kuwa na consistency kwamba huwezi tu ukashinda, yani ili upate ubingwa utatakiwa kushinda mechi nyingi kwa sababu idadi ya mechi ni nyingi kuliko idadi ya mechi zilizokuwa mwaka jana. Hilo ni moja. Lakini kitu cha pili, nakumbuka mwaka jana moja kati ya vitu vilivyoathiri timu nyingi ilikuwa ni dirisha dogo. Kumbuka msimu uliopita dirisha dogo la usajili wa wachezaji liliingia wakati wa mechi ya saba, raundi ya saba, wakati bado hata mzunguko wa kwanza hujamalizika. Kwa hiyo timu nyingi zilizokuwa na makosa zilifanya usajili, ingawa haukuwa wakati sahihi kwa sababu raundi ya kwanza bado kulikuwa kuna mechi nyingine zaidi ya sita hazijamalizika. Kwa hiyo haukuwa wakati sahihi kwa timu kufanya usajili. Kwa hiyo sidhani kama mwaka huu kosa kama lile litatokea, kwa sababu unapotarajiwa kuangalia timu yako ni lazima uangalie mzunguko wa kwanza umemalizika. Kama utamalizika ukiwa katika kiwango bora unaweza kufanya usajili, lakini ukiona kuna matatizo mzunguko wa kwanza ukimalizika ni wakati sahihi wa kuangalia sehemu gani uboreshe na uchukue wachezaji kwa ajili ya kumalizia raundi ya pili.
Suleiman Matola, ligi ya msimu uliopita na msimu ambao inaanza Jumamosi hii, tofauti yake kubwa itakuwa ni nini?
Mimi naweza kusema kwamba ushindani utakuwa mkubwa sana kama alivyoongea Ali, kutokana na kuna baadhi ya timu ambazo zimepanda daraja, zimeweza kupata sponsor wazuri sana, na vile vile kuna nafikiri mwakani inaweza kuwa tofauti la msimu unaweza kuwa na tofauti na msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia nafikiri kuna utaratibu wa ligi na inaweza kuja ligi nyingine ya FA. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba badala ya kuwa na wale nafasi mbili unakuja unajikuta kuna nafasi moja. Kwa hiyo kwa timu 16 kwenda kugombania nafasi moja, kwa hiyo kuona kama ushindani unaweza kuwa ni mkubwa sana katika msimu huu.
Urejeo wa timu ambazo zishawahi kufanya vizuri katika ligi kuu msimu uliopita, hata kuchukua makombe ya muungano, mfano Majimaji alishachukua mara tatu, Mwadui alishafanya vizuri, lakini Toto naye alishafanya vizuri, African Sports naye alishachukua kombe la muungano. Italeta changamoto gani?
Ukiziangalia hizo timu zilizopanda daraja, mimi naona katika timu zilizopanda daraja naona bado Mwadui chini ya Julio nadhani ndio wamefanya, yani kwa mtazamo wangu naona wao wamepata maandalizi ya kutosha, na kutokana na mechi za kirafiki walizocheza nyingi ambazo tumeziona zinaweza zikawa zimeisaidia Mwadui. Kwa timu nyingine pengine labda Toto Africans ya Mwanza, kutokana na uzoefu walionao na jiji la Mwanza kwa muda mrefu wamekuwa na uzoefu wa timu kupanda na kushuka, kwa sidhani kama wanaweza kukubali kirahisi rahisi tu timu yao ipande alafu iteremke. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni Majimaji, sijaona maandalizi yao yote wanafanya katika mechi za kirafiki au usajili waliofanya au uwekezaji uliowekezwa kwa maana ya pesa. Wasiwasi wangu mkubwa katika hizi timu nne, bado nina wasiwasi na Majimaji ya Songea ukilinganisha na hizi timu nyingine tatu zilizopanda daraja.
Ligi inaanza, Matola, ina makocha wa kigeni 7 tofauti na wazao ambao wapo 9 ambao ni walimu wakuu. Changamoto gani ambayo italeta ugumu wa ushindani wa ligi kuu ya Vodacom, makocha wa kigeni na makocha wazao kutoka Tanzania?
Naweza kusema kwamba utakuwa na ushindano mkubwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi wazawa na wenyewe wamekuwa wakipambana ili kuweza kushindana na makocha wa kigeni.
Na makocha wa kigeni wamekuwa wanakuja na vitu vipya ili kuonyesha wazao kwamba wao wanaweza. Kwa hiyo naweza kufikiri panaweza kuwa pana challenge kubwa sana ambayo inaweza kutuletea ushindani mkubwa sana katika ligi msimu.
Upande wa waamuzi,
Waamuzi siku zote wamekuwa na malalamiko, ingawa amekuwa akipigiwa kelele sana. Mwaka jana malalamiko yalikuwa ni mengi sana katika masuala ya waamuzi, na lakini bahati mbaya sana malalamiko mengi kwa waamuzi tulizoea kwamba huwa yanatokea katika mechi zinazohusisha timu kubwa, kwamba Yanga pengine Simba na Azam, lakini mwaka jana kumbuka malalamiko yalitokea hata Shinyanga, mechi za JKT Ruvu. Kwa hiyo kwa mwaka jana ilikuwa unique. Sasa sitarajii malalamiko yale kama yanaweza kuwepo mwaka huu, hasa ukizingatia kwamba kamati ya waamuzi juzi tu ilitangaza kwamba idadi ya waamuzi wamepunguzwa ili pengine kutengeneza ubora ambao mwaka huu tunaweza tukaupata.
hivi karibuni makocha, hata sasa makocha mpo katika kozi ambayo iwezeshe kukaa katika benchi ukiwa lazima uwe na leseni ya CAF. Italeta changamoto gani kuboresha ligi ya msimu huu kuliko msimu uliopita ambayo haikuwepo hiyo kanuni? Matola, huko katika kozi hiyo.
Itasaidia sana kwa sababu ukiangalia makocha sasa hivi tuko katika kozi ya C, ya klasi C, ina maana itazidi kutupa uzoefu na kuweza kujua vitu vingi sana kwenye ligi. Kwa hiyo vinatupa vitu tofauti kabisa ambavyo vitatusaidia kuweza kusukuma na kuleta changamoto kubwa sana kwenye ligi.
Na ushindani sasa hivi utakuwa ni mkubwa kwa sababu watu wanajitokeza kweli, kwa sababu ukiangalia kozi ya C license tunaofanya na ndugu yangu hapa Matola pale TFF, unaona kabisa utashi wa wanafunzi ambao tunajifunza kutaka hiyo leseni class C ili tuanze kupigania nafasi ambazo mara nyingi wamekuwa wakipewa watu wageni. Kwa hiyo nafikiri na yenyewe hiyo itaongeza ushindani kwa makocha hawa ambao wanakuja kutoka nje.
Basi haya ndio tunazungumzia, kuna nafasi kubwa ambayo tunaizungumzia. Hii ni kutokana na maandalizi pamoja na mikakati inayopangwa na timu husika zinazotoka jijini Dar es Salaam kuelekea michuano hiyo ya ligi kuu ya Vodacom. Lakini kumbuka tu haya ni ya kwetu, pia yanaweza katokea yoyote. Mtanange ya ligi kuu ya Vodacom huwa ina matokeo mengi. Tupo na Vodacom, tutarejea kuja kusoma ulichoandika katika ukurasa wetu wa Facebook. Usisahau tutazungumzia na ratiba pamoja ya ligi kuu ya Vodacom itakayochezwa Jumamosi.
Ni mwendo wa kupata mkwanja na kula happy ukiwa na Vodacom. Furahia mkwanja bure kupitia M-Pesa. Sasa kwa kila shilingi 1000 au zaidi utakayotumia kupiga simu na kuongea na watu wako wa karibu, kutuma SMS na kuperuzi mtandaoni kwa siku, Vodacom watakuzawadia shilingi 100 bure siku inayofuata kupitia M-Pesa. Kula happy ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Kujiunga piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kutuamini na asante kuwa pamoja nasi. Tumerejea kusoma kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Letisia Yohana anasema ushindani utakuwa mkubwa sana tofauti na wa msimu uliopita. Chiali Mesuti anasema ligi ya msimu huu itakuwa ngumu kutokana na kila timu kufanya maandalizi ya kutosha. Tutarajie mabadiliko chanya kwa timu husika. John Mvula anasema tutarajie ushindani mkubwa sana maana timu nyingi zimeonekana zimejiandaa na kila timu imepania kufanya vizuri. Ligi itakuwa ngumu kwa sababu hata timu ndogo zimejipanga vizuri kama Mwadui, ila Mungu aibariki Ndanda FC. Ni Kasim Sudi. Na Karim Suleiman Janga anasema kutoka Kimara, Dar es Salaam, tutarajie ligi yenye nguvu na yenye upinzani mkubwa kuliko hata ya msimu uliopita. Wadau wengi wamechangia ligi itakuwa ngumu, ligi itakuwa ya mvuto kuliko msimu uliopita, na sisi tuko pamoja nao.
Na mimi naungana nao kwa sababu ukiangalia timu hata zilizokuwa katika nafasi za chini msimu uliopita sidhani kama zinaweza kukubali, kama Ndanda, wale Tanzania Prisons, Coast Union, zote ambazo zilimaliza katika hatua za chini.
Lakini Ali, kuna baadhi ya timu ambazo wenyewe walimu wao ukiwauliza hata viongozi wao wanakuambia sisi msimu huu tumepanda au tupo kwa ajili ya kushiriki kutafuta nafasi nne za juu, mfano Stand United hawapo kwa ajili ya ubingwa.
Yeah. Sasa yule kocha alichotumia, ametumia akili kwa sababu anaona hataki kuwavisha mzigo wachezaji wake, kwa sababu akiwaingiza akilini mwao, akiwaingizia mzigo ule kwamba nyie mnatakiwa mchukue ubingwa, anaweza akawaharibu. Kwa hiyo yeye anataka wawe composed, watulie, wasiwe na mentality ya kuwaza ubingwa. Iwapo kama itatokea bado mechi tano wako juu, hapo ndo ataambia sasa tuchukue ubingwa kama ilivyokuwa Mbeya City ule msimu uliopanda daraja.
Ni mbinu ya makocha ambao mnaitumia kuambia watu kwamba sisi tunaingia kutengeneza timu, tunaingia kushiriki kutafuta nafasi nne, lakini mwisho wa siku nakuwa natafuta ubingwa.
Ni kweli kabisa, ni kama ilivyoongea, ile ni mbinu za makocha, lakini vile vile naweza kusema kwamba ligi hii itaweza kuwa tamu ukiangalia hata kwenye hizi mechi za upinzani. Ukiangalia sasa hivi nimekuwa kama mine sasa hivi watakuwa na zile game ambazo sisi tumezoea kuwa na Simba na Yanga, lakini leo ukienda Tanga leo utakuta kuna Coast na Sports, ukienda Shinyanga kuna Mwadui na Stand na Mwadui.
Coast na Sports.
Kwa hiyo Mbeya, ukienda Mbeya kuna Prison na nani.
Mbeya.
Kwa hiyo ukiangalia ushindani wa mwaka huu Utakuwa mkubwa sana hata kwa wao kwa wenyewe na wenyewe vile vile.
Haya ni ya kwetu, tumtazame mwenzetu Frank Charles Gibebe akiwa mtaani amezungumza na wadau kuhusiana na hiki tunachokizungumzia sisi.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku. Hii ni Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo. Tunazungumzia mengi yanayohusiana na soka, lakini kikubwa ambacho tunakitazama kwa siku ya leo ni kuhusiana na pazia la Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa mwaka 2015 2016 unarejea weekend hii siku ya Jumamosi na Jumapili. Maandalizi ambayo yamefanywa na timu 16 kuelekea kwenye ligi hii yanatosha sisi kuamini kwamba ligi itakuwa na msisimko tofauti na msimu uliopita. Hili ndilo nalozungumza na wadau kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu Mtaani, nikiwa nimekamatwa vizuri kabisa na Vodacom. Kazi ni kwako. Niko na wadau ambao nazungumza nao mawili matatu kuhusiana na jambo hili. Habari za wakati huu?
Salama bwana.
Unafikiri maandalizi ambayo yamefanywa na timu yanaonyesha kwamba ligi itakuwa na msisimko tofauti na miaka mingine?
Ligi naweza nikasema inaweza ikawa na msisimko, inategemeana na timu jinsi zilivyojiandaa. Kuna timu zikifika mzunguko wa pili zinakuwa tayari timu zingine zimeshachemsha hela hazina. Kwa hiyo mapungufu hayo bado yapo, kwa sababu pamoja na wanapewa hela na Vodacom, lakini mapungufu yapo, kwa sababu mchezaji anapokosa hela mzunguko wa pili tayari anaruhusu kwamba lazima kipite pembeni ili aweze timu inafungwa. Alafu mechi nyingi za ugenini timu hazishindi, kwa sababu huu ni udhaifu. Na marefa tu wawe na marefa ambayo wazuri, kwa sababu marefa nao sometimes wakiona posho ndogo basi wanapitisha mkono kwa nyuma.
Tumeangalia msimu uliopita ligi namna ilivyokuwa na msisimko.
Ndio.
Watu wakazungumza sana. Sasa ligi inarejea tena baada ya kupumzika takriban miezi minne, ligi ya msimu mpya inarejea. Msisimko wa ligi iliyopita na msisimko ambao tunautaraji kwenye ligi ijayo, unafikiri ligi ijayo itakuwa na msisimko tofauti na msimu uliopita?
Mkubwa sana.
Kivipi?
Kwa sababu kutoka kila timu sasa hivi ziko vizuri. Amna, sasa hivi kutoka kuna changamoto kubwa kwa sababu kuna walimu wengi alafu kutoka nchi mbalimbali. Yaani ligi yetu itakuwa nzuri kupita miaka yote. Ligi itakuwa na msisimko mkubwa sana.
Tumeangalia msimu uliopita namna ulivyokuwa na ushindani na ligi inarejea tena Jumamosi. Wadau wa soka watataka kuona kipi ni kipi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ushindani wa msimu uliopita na ushindani wa ligi kuu msimu huu kwa maandalizi ambayo umeyaona.
Ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu mwaka huu kwanza kuna timu ambazo zimepanda, naamini kabisa zitaleta ushindani wa maana, kwa sababu nikiangalia timu kama Mwadui wako vizuri, African Sports wako vizuri. Hasa ukija ukiwatia na wenzetu wa Simba, Yanga na Azam, ligi itakuwa ngumu.
Tutazame, kumekuwa na shida sana ya viwanja msimu uliopita, makocha wamekuwa wakilalamika, si wazao wala makocha wa kigeni, kwamba kuna tatizo kubwa la viwanja nchini hivi sasa. Sijui hili unaizungumziaje kwenye maandalizi ya ligi inayokuja?
Ili niseme ni tatizo sugu la nchi yetu, kwa sababu viwanja ukiondoa Taifa, Chamazi, labda na CCM Kirumba, viwanja vingi vilivyobaki ni vibovu. Lakini sasa TFF itabidi waruhusu, kwa sababu watafanyaje, watatumia viwanja gani? Lakini kuhalisia kwamba viwanja havifai. Mpira wa Tanzania haupo hivyo. Unaweza ukaleta makocha wazungu, sijui Brazil, sijui wapi, lakini kama nilivyosema kwamba ubingwa wa Tanzania hautokani na kuwa na sijui una mzungu, sijui una nini. Ubingwa wa Tanzania siku hizi unakuwa ni mipango.
Unafikiri ni msisimko gani ambao tunaweza tukauona kwenye ligi hii?
Tunachokiona kikubwa ni maandalizi. Yaani tukiangalia katika hii wanasema muda huu wa mapumziko, vilabu vilikuwa vinajiandaa, vilabu vimejiandaa, vilabu vimesajili. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia, kwa sababu nina uzoefu, nafuatilia ligi ya Tanzania, najua itakuwa ina mabadiliko kidogo, kwa sababu kuna hamasa nyingi zimekuja. Kwa mfano vilabu vilivyopanda vinaonekana kidogo, najua ligi yetu watu wanashindwa kwenye kuendesha timu, lakini timu kidogo zilizokuja msimu huu zinaonekana kidogo zina watu ambao wana mipango ya kuendesha timu. Lakini mimi nina kilio kimoja kikubwa sana ambacho nafikiri kwa marefali.
Kwa nini iwe marefali na asiwe viongozi wa soka?
Unajua marefali na viongozi wa soka. Unajua watu wengi waliokuwepo TFF, marefali wengi wanaochezesha mpira wa Tanzania hawana ueledi wa mpira. Yaani hawajui kama mpira kazi yao, wao wapo kwa ajili ya mapenzi. Sasa ukichanganya mapenzi na vitu kama vile vinavyohitaji haki sana, unakuwa ligi lazima itaharibika, kwa sababu watabezi katika pande zao wanazozitaka wao. Kwa sababu timu kama Majimaji, sijui mimi kiupe wangu nafikiri zamani walikuwepo, nafikiri Wakongomani sijui washawahi kufundisha pale, lakini wanapoleta makocha kama wazungu wameleta kwanza hamasa, uamsho kwenye timu zao. Kwa mbona Simba kuna wazungu na sisi tunaweza, tuna wazungu. Kwa hiyo ile kidogo italeta hali fulani ya kuleta changamoto, kwa sababu wazungu nao wanakuja na falsafa zao kwenye mpira.
Karibu sana, tuendelee kuzungumza kinaga ubaga kuelekea michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Unafikiri ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu itakuwa na ushindani tofauti na miaka mingine ambayo tumeitazama?
Utakuwa ushindani na mkubwa sana utakuwepo.
Ushindani gani hao ambao unafikiri tutauona kwenye ligi kuu msimu huu?
Unajua timu nyingi za mwaka huu Kwanza zimejipanga. Kwa mfano kama Stendi wamepata udhamini mkubwa, ushanielewa, kama Mwadui wako vizuri, African Sports, yaani naamini ushindani utakuwepo.
Kwamba kwanza mimi na imani kabisa kama ukiangalia Simba sasa hivi imejiandaa vya kutosha, Yanga imejiandaa vya kutosha, timu nyingi tu tofauti na zamani tulikuwa tunatarajia tu Simba, Yanga, Azam, lakini tofauti na timu hii kila timu imefanya usajili mzuri, imeleta makocha wa kigeni. Mimi nafikiri mabadiliko ni makubwa kupita maelezo.
Kwa hiyo tutaraji kuona ushindani mkubwa tofauti kabisa na misimu mingine ya ligi kuu.
Ushindani upo mkubwa sana, ila tu kwamba labda la ziada mimi nachotaka nizungumzie mimi kidogo katika upande wa TFF, kwa sababu tumeangalia TFF sehemu nyingi vilabu vimefanya nani uchaguzi, lakini leo mpaka leo tunashangaa timu kama Yanga uchaguzi kwao umekuwa tatizo. Sasa si TFF ile umeliona vipi hili?
Kwa hiyo TFF inabidi wawe makini sana kwenye maandalizi.
Hiyo makini kwenye maandalizi. Tumeona Simba timu nyingi tu, lakini tunashangaa mpaka leo timu kama Yanga mpaka leo kwenye swala la uchaguzi limekuwa ni tatizo. Umeona kila siku napigwa na sasa tujui TFF na Yanga labda wana kitu gani cha agenda asili ipi? Umeshaona hiyo? Hili inakuwa ni tatizo. Tunaona wadau wa Yanga wanalalamika.
Haya ndio yale ambayo tumeyatazama kinaga ubaga ndani ya Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo. Umesikia wadau, lakini ni fursa nyingine ya kuweza kurejea kwake Jonas Emmanuel Maziku studio akiwa na wachambuzi. Asante sana.
Asante sana na tumai umejifunza mengi na umeona mengi ambayo yamezungumzwa. Tuje tuendelee Mayai, tuzungumzie baadhi ya mechi ambazo zitakuwa ngumu ambazo TFF wenyewe wanatakiwa zitolee macho, mfano Mwadui na Stendi, Biflo toka ligi daraja la kwanza, Kagera Sugar na Toto African. Kagera alimsababisha 2001 2006 kana kumbuka Toto akashuka daraja, hadi leo Kagera akienda uwanjani pale anashindwa kufanya vizuri, anazomewa. Inawezekana ikawa na changamoto gani kati
Mwadui na Toto, Julio alihojiwa alisema kwamba anamheshimu kocha wa Toto, Julio na Toto alisema anamheshimu kocha wa Toto Africans, lakini katika michuano ile ya pre-season waliocheza kule kanda ya Ziwa, Julio alishinda.
Julio na Stendi?
Kwa hiyo amesema kwamba hiyo inatoa taswira ya jinsi ambavyo mechi itakapokuwa mechi ya ligi, ingawa mara nyingi mechi za kwanza huwa zinakuwa na tension kubwa sana kwa sababu kila timu huwa haijiamini. Kwa hiyo mara nyingi mechi za kwanza matokeo yake watu wengi huwa wanacheza kwa tahadhari. Aidha unaweza kukuta goli moja bila mtu kashinda, au at the end of the day tunapata sare. Mara nyingi mechi za kwanza huwa zinakuwa namna hiyo, hasa kwa watu ambao wanakuwa na uwezo ambao unalingana kama ambavyo itakavyokuwa kwa Kagera pamoja na Toto Africans.
Bado Matola, katika mechi ambazo zitakuwa ngumu, Simba atapata shida sana na Mbeya City, imekuwa ni ngumu kuwafunga. Simba atapata shida sana dhidi ya Toto, Simba pia atapata shida sana dhidi ya Majimaji na timu nyingine zitakuwa ngumu. Unazungumziaje?
Ni kweli itakuwa ngumu ukiangalia miaka mitatu hii Simba wamekuwa hawafanyi vizuri sana katika mechi za ugenini. Na hasa kuna baadhi ya viwanja vimekuwa ni vigumu sana kwa matokeo kama cha Tanga ambacho ndio Simba inaenda kuanzia, cha Mbeya vile vile ujue. Kwa hiyo naweza kusema kwa hiyo inaweza kuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba.
Na kumbuka tu michuano ya ligi kuu ya Vodacom inafunguliwa Jumamosi kwa kushuhudia mitange takriban 7 ikipigwa katika viwanja tofauti. Ndanda Football Club wao watakuwa wanawakaribisha Mgambo Shooting, lakini African Sports wao watakuwa wanawakaribisha Simba na Majimaji watakuwa wanawakaribisha JKT Ruvu. Tanzania Prisons wao watakuwa wageni wa Azam Football Club, lakini Stand United wao watakuwa wanawakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Toto Africans wao watakuwa wanawakaribisha Mwadui CCM Kirumba, wakati mchezo pekee utakaopigwa siku ya Jumapili ni Young Africans dhidi ya Coastal Union. Na kumbuka mchezo mwingine utakaopigwa siku ya Jumamosi ni Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar. Mitanange hiyo 7 ambayo tunaitazama, ratiba gani itakuwa ngumu kuliko weekend hii?
Ratiba za mechi za kwanza mara nyingi huwa zinakuwa ngumu kwa timu zote kwa sababu timu nyingi huwa zinaingia kwa tahadhari. Ndio mechi ya kwanza ya ligi, kwa hiyo hakuna timu ambayo itakayoingia iseme ina uhakika pengine wa kuwa ilifanya vizuri katika mechi iliyopita, kwa sababu ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi. Kwa mara nyingi sana watu wengi huwa wanacheza kwa tahadhari, kwa hiyo unajikuta wachezaji wengi wako nyuma na sehemu ya katikati, kwa maana sehemu ya kiungo, huku wakifanya mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo unaweza ukapata matokeo ya mechi ya kwanza, mara nyingi unaweza kukuta 1-0 hadi 2-1 au sare, kwa sababu kila mtu huwa anaogopa kufunguka kwa sababu hana uhakika na kikosi chake cha kwanza.
Azam na Prison tuizungumzie Matola.
Mechi itakuwa ngumu. Ujue mchezo wote wa kwanza kabisa kama nilivyoongea ali, ujue katika ligi kawaida wanaambiwa ukianza vizuri basi unaweza utamaliza vizuri. Na ukianza na ushindi na maana mechi ya kwanza na maana mechi inayokuja kidogo kwa itakuwa ni rahisi. Tofauti kwamba ukianza vibaya ila mechi inayokuja itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hizi mechi za kwanza zote na imani kabisa kwamba zitakuwa ni ngumu sana kwa kila upande katika timu.
Na mchezo mkubwa ambao utakaogusa kwa siku ya Jumamosi ni Simba dhidi ya African Sports Tanga.
Na uwanja wa Tanga kama alizungumza Matola mwanzoni, uwanja wa Tanga hauna historia nzuri kwa mechi za Simba kwa hivi siku za karibuni. Kwa mwaka jana, mwaka juzi Simba hawajapata matokeo, na kihistoria African Sport ilikuwa inaonekana kwamba ni timu ambayo inaisupport Yanga, wakati Coastal Union ni timu ambayo wanaihusisha na Simba. Kwa hiyo hiyo na yenyewe nayo inaongeza ushindani katika mechi hiyo, na Simba wanataka kurudisha heshima ya ambayo kwa miaka mitatu hawajashiriki katika michuano ya kimataifa, wakati African Sport na wao hawajakuwepo kwenye ligi kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli ni vigumu sana kuzungumzia itakuwaje, ingawa bado naona African Sports ukilinganisha na maandalizi waliofanya Simba, bado Sports hawajafanya maandalizi ya kutosha kama ambavyo Simba wamejiandaa katika michuano ya ligi.
Ali Mayai umezungumzia kuhusiana na kuhusishwa timu fulani na timu fulani, lakini ukizungumzia hata kwa walimu na timu husika, Mwadui ikiwa chini ya kocha Julio, lakini Toto African ikiwa chini ya John Tegete, kutakuwa na mtanange gani hapo Matola?
Mimi nafikiri japokuwa kwamba watu wamehusisha kwamba kwa sababu Julio ni Simba na Tegete ni Yanga, lakini watu wawili wanapokutana, mzee Tegete na Julio ni watu ambao wana upinzani sana hata nje ya mpira. Kwa hiyo upinzani wao unaweza kuleta tena uzuri sana wa mechi hiyo na kuleta upinzani kuwa mkubwa zaidi.
Tulikuwa tunazungumzia timu ya Mbeya City imeondokewa na wachezaji takriban wote wa kikosi cha kwanza, atakuwa anakaribishwa na Nkurukumbi Kagera Sugar
Na kazi walionayo Mwalimu Juma Mwambusi ni kuthibitishia umma kwamba yale watu walioondoka, kwa sababu ukizungumzia miongoni mwa timu ambazo zimeathirika kwa kuondokewa na wachezaji wengi, huwezi kuacha kuitaja Mbeya City. Watu kama kina Pononga, kina Peter Mwalyanzi, kina Deus Kaseke, wote hawapo. Sasa replacement yake sidhani kama inaweza ikawa rahisi, ingawa Mwalimu Juma Mwambusi nilimsikia akizungumza kwamba ameshapata replacement ya watu wale wale. Kwa hiyo bado pia na mimi nina wasiwasi na replacement ya Mbeya City, kwa sababu ukilinganisha na Kagera, Kagera pengine iko vile vile kwa sababu aliondoka, ninaona kama vile mtu ambaye anaweza kuwa na impact ni yule alikuwa mfungaji wao kwa msimu uliopita, Temi Felix ambaye alijiunga na Mbeya City afu baadaye akaenda wapi sijui. Lakini kwa kulinganisha timu mbili, nadhani Kagera wanaweza kawa na muunganiko mzuri zaidi ukilinganisha na Mbeya City ambao wameondokewa na wachezaji wengi katika msimu huu.
na hata Mandawa.
Na Rashid Mandawa of course.
Mtanange kati ya Majimaji mabingwa mwaka 1998 kombe la Muungano wanaikaribisha JKT Ruvu Matola.
Mechi ngumu sana, lakini kama alivyoongea Lujue, Majimaji ni timu ambayo kiukweli sijui maandalizi walifanya vipi, na hata usajili wao ukiangalia hawana wachezaji wale ambao, kwa hiyo wanakuja na watu ambao hawajulikani, lakini ukiangalia JKT Ruvu ni timu ambayo ni uzoefu kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa tena vile vile ni mechi ngumu katika
Ndanda na Mgambo, timu ambazo zimeonekana kidogo msimu uliopita kuyumba, wao kwa wao wanakutana.
Hawa watu wanakutana watu ambao pengine wanafanana, kwa sababu mwaka jana msimu uliopita ni watu ambao pia walikuwa matokeo yao kama yanafanana na walikwepa dakika za mwisho sana kuteremka daraja. Ndanda wanaonekana pia kuwa wana struggle katika masuala ya pesa, masuala ya fedha. Mgambo hawana tabu kwa sababu ni timu ya jeshi, kwa hiyo huduma hizo za accommodation na malazi na vitu gani na vyakula haiwezi kuwa shida sana. Lakini Ndanda nao nina wasiwasi nao, hasa ligi haijaanza, tumesikia kuna matatizo ya fedha. Kwa hiyo umesikia wachezaji wanagoma.
Goma wachezaji kufanya mazoezi.
Kwa hiyo sidhani kama wataanza hivi, sidhani kama wanaweza wakafika kule ambako watu wengi wanatarajia kufika.
Kwa ujumla maandalizi ambayo yamefanywa Ali Mayai, yamefanywa Matola, umeona ya timu zote, mechi za kirafiki umeziona. Tunaweza tukaipanga top 3 ambayo inaweza ikamalizika. Mayai, timu tatu ambazo zitafanya vizuri, unahisi zitafanya vizuri.
Huwezi kuacha kuzitaja timu mbili zinazowakilisha nchi kwa maana ya Yanga pamoja na Azam. Alafu hapa ndio unaweza ukaangalia Simba kwa sababu ya ukubwa wake wa timu pamoja na utashi wake wa kutaka kurejesha heshima yake. Kwa hiyo it's obvious utasema Yanga, Azam pamoja na Simba, lakini pia mimi naweza nikaongeza timu ya nne ya Mwadui kwa sababu fedha wanazo na wanafundishwa na Julio.
Timu tatu au na timu nne Matola ambazo zitafanya vizuri.
timu hizi ambazo zikafanya vizuri kama ilivyoongea Lujue, lazima umpe nafasi kwanza bingwa ujue. And then utawapa nafasi vilabu vikubwa kama ilivyotaja Ali vile vile Simba, Yanga, vile vile utampa nafasi Mwadui kama alivyosema Ali. Siwezi kupishana naye sana hapo kikweli.
Wenye hofu wa kuwawekea shaka ambao tunaweza tukawakosa wawili.
Wa kuwekea shaka, mimi kwanza siwezi kuacha kuitaja Ndanda kwa sababu wameanza matatizo ya fedha kabla ligi haijaanza. Tunasikia mambo yanazungumzwa, wachezaji kugoma na nini, hiyo ni moja. Lakini nina wasiwasi pia na maandalizi ya Majimaji ya Songea. Sijaona wakicheza mechi za kirafiki, sijawasikia wachezaji wao, kwa sababu hawawezi wakacheza mechi za kirafiki, tusijue. Wana kocha mzungu, lakini maandalizi yao wanafanyia wapi? Katika ardhi yote ya Tanzania wakifanya maandalizi kucheza mechi za kirafiki, taarifa tutazipata tu kupitia mitandao yoyote ile ambayo tuna nani.
Nafasi mbili ambao tuwape hofu kidogo tunaweza tukawakosa Matola.
Mimi kiukweli nawapa nafasi kwanza ya hofu inayonipa kwanza African Sports ya Tanga inanipa hofu kwanza kutokana na the way na usajili wao na hata vijana timu wanayotumia wanatumia sana vijana wengi wadogo. Nimeweza kuifuatilia, nimeangalia sana African Sports, na hata kama angalia waliweza kumchukua mwalimu ambaye aliondoka walimpa kazi lakini aliondoka kabla hata muda, mpaka sasa hivi hawana mwalimu. Kwa hiyo kiukweli inampa nafasi kwanza ya chini ya kushuka unajua.
Na mwingine wa pili
Na mwingine naweza kusema timu kama vile Toto, kwa sababu Ndio wamenani, lakini bado na wenyewe vile vile, japokuwa wale anasema Ndanda, lakini hata Toto vile vile bado na matatizo wenyewe hivyo hivyo, matatizo ya fedha, na ukiangalia Toto wao wenyewe shazoea kwamba kushuka na kupanda kwa ni cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri wajishike, la sivyo hali inaweza kuwa mbaya sana kwao.
Hii ndio uzuri wa Kabumbu Show. Ali Mayai, Sulemani Matola, mimi ni Jonas Emmanuel. Tulikuwa kwa pamoja tunazungumzia ligi kuu ya Vodacom, hasa pazia likiwa linafunguliwa weekend hii. Tumezungumza mengi na natumai umejifunza mengi tukiwa na Vodacom. Tunakuacha na mchezaji wa wiki, tukutane Kabumbu Show ijayo.
Ni mwendo wa kupata mkwanja na kula happy ukiwa na Vodacom. Furahia mkwanja bure kupitia M-Pesa. Sasa kwa kila shilingi 1000 au zaidi utakayotumia kupiga simu na kuongea na watu wako wa karibu, kutuma SMS na kuperuzi mtandaoni kwa siku, Vodacom watakuzawadia shilingi 100 bure siku inayofuata kupitia M-Pesa. Kula happy ukiwa na mtandao bora wa Vodacom. Kujiunga piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Vodacom, kazi ni kwako.
Soka nimeanza tokea nipo mdogo wakati nasoma shule ya msingi Mgulani. Kuna timu moja inaitwa Ubatani, ipo Kigoma Chungwa. Kuna walimu wangu walikuwa wananifundisha inaitwa Teddy na Saleh Bosco. Baada ya hapo wazazi wangu wakatangulia mbele yake, nikaenda kuna shule moja inaitwa Alfaruku Tabata, inaelea mayatima. Nikasoma pale, kuna mwalimu mmoja kwa Mohamed Ahmed Kibonge ambaye ndo mimi ndo kanitoa kutoka hapo nikachezea timu ya Coca-Cola mkoa wa Ilala. Kuna mwalimu mmoja Mtolo na Kibonge ndo kanitoa mimi nikaenda kupata timu Simba, timu B. Mimi napenda sana nyumbani wakiandaa labda chapati za maji na tambi na chai tuseme, napenda sana vitu hivyo na kabichi. Mimi napenda kuangalia bondia. Napenda ndondi, napenda sana kuangalia lakini.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.